Abuya Zimbwe anauliza pa kuweka mpira ni kwa Depu. Dube pitisha kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein! Nyoka asingekuwa mkali angefanywa kuwa kamba. Mohamed Hussein Zimbwe, dakika ya 7 inamtosha kuwapa utangulizi wananchi. Mwananchi anakufunga yeyote yeyote, anatoa raha kwa wale ambao wamehudhuria uwanjani na wanaotazama kupitia Azam TV. Duke Abuya tamaliza pasi kwa Mohamed Hussein, aku overlap, ali underlap mwenyewe, akaiacha pasi akapita kama mshambuliaji vile.
Goli la kwanza kwa Young Africans
Finishing
linafungwa na mchezaji jezi nambari 15
ya kistriker kabisa kutoka kwa left back Mohamed Hussein.
Mohamed
Bao lake la pili iliwafunga na anawatanguliza wananchi.
Sibo. Hivi sasa matokeo,
Inatosha. Mwenda kwenda kuchonganisha ile kona, anakwenda juu, unaondoshwa na Laurian Makame, amepewa tena Israel. Isra anaingiza mpira mwingine ndani kwenye nafasi. Oh! Bullet header. Raulindo Aurelio Depu anaandika bao la pili kwa wananchi. Ni bao lake la 5 mpaka hivi sasa. Israel Mwenda
goli la pili kwa Young Africans
anaifurahia assist aliyoitoa, imetendewa haki.
linafungwa na mchezaji Orielo
Nini wananchi watake tena? Alazimisha Israel akakokota, akaangalia mpira ambao Aurelio Depu aliutazama kwa macho yake yote mawili, akausukumiza kwa utosi ule, akimwacha Ramadhan Chalamanda akishangaa.
Depu. Matokeo mpaka hivi sasa Young Africans Sports Club 2 na JKT Tanzania 0.
Yanga 2 JKT 0. Duke Abuya kavusha mpira kumtafuta Prince Dube. Prince mwana mfalme, Prince Dube weka pasi nyingine kwenye nafasi, mpira unagusa ule, anaweka mao Mudathir Yahya Abbas kwa roho ya kikatili mno ameua mende kwa nyundo. Mpira ambao alikuwa anaweza kapress tu kawaida, ameukamilisha kwa roho mbaya Mudathir. Yamefanyika makosa na JKT wanaipata adhabu.
Goli la tatu kwa Young Africans
Prince Dube mwana mfalme alikokota ile mwenyewe pasi ambayo iligonga mwamba, Mudathir akashindilia na kuandika bao la tatu.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya.
Ni bao lake la tatu msimu huu na bao la tatu kwenye mchezo huu kwa Yanga.
Matokeo mpaka hivi sasa Young Africans Sports Club 3 na JKT Tanzania 0.
Paul Peter ameteka mpira sehemu ambayo hakuna mchezaji wa JKT, na pasa kisigino. Damaro Mudathir pitisha mpira kwa Buba Jammeh. Buba risasi ametoka kwa Prince Dube. Muuaji anayetabasamu, the smiling killer, Prince Dube mwana mfalme amenyanyua shangwe zito kabisa kutoka kwenye meza kuu. Anashukuru kwa ambacho amekipata.
Goli la nne kwa Young Africans
Bao la 4 kwa Yanga.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 29 Peace Dube.
Prince Dube alipambana sana kupata nafasi. Buba Jammeh anaweka asisti Kumpa bao lake la tano msimu huu Prince Dube.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 4 na JKT Tanzania 0.
JKT wanaruhusu mabao 4 kwenye neti zao.
Fourth goal for Young Africans scored by player jersey number 29, Prince Dube.
Ramadhan Chalamanda
Results up to now: Young African Sports Club 4.
kwenye kikango kizito kweli kweli. Ali wanapoteza mpira kwa Izra. Mwenda anavusha mpira kwa Shehan. Shehan! 5! Wanamaliza kiganja wananchi. Boom shakalaka. Bonge la jiwe kutoka kwa Shehan Hamis. Mpira ambao ulijaa kwenye mguu na ukatii kile ambacho alikitaji Shehan Hamis. Anauliza kiko wapi? Ni njia pekee ya kuonyesha kuwa yeye ni super sub.
Na goli la tano kwa Young Africans Sports Club linafungwa na mchezaji jezi nambari 22
Mpira ambao ulinaswa na Izra akapitisha pale pale kwa Shehan. First touch ni kuiset, second touch ni kuachia trigger.
Shefan Ibrahim.
Aliruka akaruka tena, lakini hakufika. Ramadhan Chalamanda, kiko wapi?
Dakika 3 zinaongea.